Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori kubwa ambayo nakuletea hapa ni kuhusiana na mchezaji Fiston Kalala Mayele ndani ya timu ya Yanga. Tunafahamu kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji bora kabisa ambao wametengeneza takwimu nzuri sana ndani ya kikosi cha timu ya Young African. Lakini mambo makubwa ambayo yanazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na swala la Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka ndani ya timu ya Yanga. Jana, nadhani ilikuwa ni jana kama sio juzi, kilifanyika kikao cha mwisho kuhusiana na hatima ya Fiston Kalala Mayele ndani ya Yanga, na majibu yakawa bado hayajatoka kuhusiana na kile ambacho wengi wanakifikiria inaweza kuwa au haiwezi kuwa, lakini kikao kilishafanyika cha mwisho na hatima inakuja kutoka kuhusiana na mchezaji mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Tunafahamu uwezo wake na yale aliyofanya katika msimu wa kimashindano, msimu 2022 2023, kuwa top scorer ligi kuu ya NBC Tanzania, lakini pia kuwa top scorer katika kombe la shirikisho barani Afrika na kuifikisha timu yake Young African hatua ya fainali. Sasa jambo kubwa ni kuhusiana na Yanga kumtakia kila laheri Fiston Kalala Mayele. Inadaiwa kuna ofa kubwa isiyopungua bilioni 2 za Kitanzania alizowekewa mchezaji huyu ili kuondoka Yanga. Ni ofa ambayo ina ushawishi mkubwa, kitu ambacho kinapelekea mchezaji huyu kuto kukubali kuongeza mkataba, kama ambavyo ilikuwa kwamba Yanga Sports Club wamemwekea dau la usajili milioni 120 pamoja na mshahara wa kila mwezi milioni 35, huku mchezaji akihitaji milioni 300 kama dau la usajili, lakini pamoja na pesa za kila mwezi milioni 40. Lakini imetokea timu imemwekea bilioni 2. Yanga wao wameweka milioni 120, mchezaji anataka milioni 300, imetokea timu imemwekea bilioni 2, kitu ambacho unaona kwa akili ya kawaida kama ni kweli itakuwa, maana katika mitandao mambo ni mengi, basi Fiston Kalala Mayele hawezi kusaini milioni 120 akaiacha, au milioni 150 akaacha bilioni 2. Yaani mwenyewe tu ndani ya Yanga alitaka milioni 300 lakini amewekea bilioni 2. Itakuwa ni mwendo wazimu mchezaji kukataa ofa hiyo. Sasa kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vinasema kama ifuatavyo. Anaitwa David Felisha, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo ambaye pia ni shabiki wa Yanga. Anasema hivi: thank you, ni ngumu, ni ngumu kwa kipenzi chako, kwamba kumtakia kila laheri mpenzi wako au kipenzi chako inakuwa ni ngumu sana. Sasa anasema hivi, wacha tuwaambie ukweli, kubaki kwa Fiston Kalala Mayele itategemeana na moyo mgumu wa watu wa Yanga Sports Club wenyewe, lakini hiyo ofa ya bilioni 2 kiukweli hapo ni kukosea adabu mpira, kiwango kikubwa, lakini timu lazima iingize pesa. Sasa Yanga watazikataa bilioni 2 kwa sababu ya Mayele, na wakati wachezaji wengine wanaweza wakaja kufanya kama alivyofanya au zaidi yake. Chini kaka caption anasema hivi, hii ndio thank you ngumu inayosubiriwa na lazima ipokelewe, hakuna namna. Kwamba kivyovyote vile Yanga na mashabiki wake lazima wakubaliane na jambo hilo. Yanga haiwezi kaacha bilioni 2 kisa mchezaji, ni lazima pesa itazamwe kwanza, maana mpira ni sehemu ya maisha na hata hawezi kudumu milele katika timu hiyo. Anaitwa Asher One anasema hivi, kwani habari nyingine hakuna zaidi ya Mayele, maana mnatuchosha kicha Mayele Mayele, yaani Tanzania nzima mchezaji ni Mayele, hakuna mwingine kama habari zimekwisha, kwamba korogeni uji mnywe. David Felisha amekuja kureply kwa Asheri, anasema hivi, na kusaidia Mayele ni mchezaji bora ligi kuu yetu, Mayele ni mfungaji bora NBC na kombe la shirikisho Afrika, sasa kwa nini asiongelewe? Anaitwa Mohamed Mpempempe anasema hivi, haiepukiki. Anaitwa Ahazim Mwita anasema hivi, pesa kwanza kwamba wapo wengi tu mbona. Anaitwa Git Kizito anasema hivi, ofa bilioni 2 nani katoa? Anauliza kama ni ofa bilioni 2 nani katoa? Anaitwa Noel Mafuele anasema hivi, hapo ndo tujue Mayele ndo striker bora Tanzania, maana hao wanaomtaka wameangalia Tanzania nzima, kuna mastriker gani, kwamba kuna mastriker gani? Hamna cha Baleke wala Ntibazonkiza wala nani, ni Mayele tu, hao wengine hamna hata ofa ya 3,000. Okay, ndi maneno yanayoendelea katika mitandao kuhusiana na swala la Mayele kuondoka ndani ya Yanga. Thank you ya Mayele, wewe unaizungumziaje? Yanga wataanza vipi kumtakia kila laheri Mayele pale ambapo atauzwa na ofa ambayo tayari zishawekwa mezani? Na je, Mashabiki mtapokea vipi kama Mayele kweli ataondoka ndani ya Yanga? Ndio jambo kubwa ambalo linatikisa na linalosubiriwa kwa hamu muda wowote kwa sasa. Utakuwa na wapi katika hili? Shaka kwenye upande comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.